Pekee tuje hapa tujinyenyekeze kwako, tukiomba kwa dhati ndani ya mioyo yetu kwamba Mungu wetu tupokee kama tulivyo. Ruhusu kila mmoja Bwana anapokaribia mwisho wa mwaka huu katika ulimwengu huu, ahadi zake zote alizozitoa kwako, mipango yake yote ya kila mmoja iliyoweka mbele zako, ee Mungu wetu, nadhiri zote ambazo Mungu wetu watu hawa wameziweka, tunaposhangilia leo kwa kuimba na kufurahi na uwepo wako katika kanisa hili, ruhusu pia Mungu wetu tukaseme asante, imetosha kuzunguka zunguka mlima huu, maana muda umefika wa kurudi nyumbani. Na ndiyo maana leo tunaomba ombi la pekee la msamaha wa dhambi kwa kila mmoja aliyekanyaga ndani ya jengo hili. Ruhusu watu wako wakushangilie, wakuone wa thamani, wakuone uko bora, na jina lako likainuliwe milele zote. Asante kwa sababu utatamalaki katika mkutano huu. Mambo yote yatakayotendeka kuanzia sasa mpaka mwisho yarudishe sifa na utukufu kwako. Tumeomba kwa imani kwa jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amin.
Na wakaribisha kipindi cha matoleo ya zaka pamoja na sadaka tunapokuja kuabudu katika ibada ya asubuhi ya leo. Nitasoma maneno yafuatayo, maneno ya utangulizi kabla hatujaweza kutoa zaka zetu pamoja na sadaka. Kichwa chetu cha somo kinasema mayai mawili ya mwisho ya Christmas. Mayai mawili ya mwisho ya Christmas. Angalia mchanganuo wa sadaka. Unakumbushwa pia kuwa na mchanganuo ule wa sadaka unaohitajika kama vile ambavyo unavyotakiwa kutoa zaka pamoja na sadaka zako. Barnabas Agosi alikutana na harufu ya kuvutia wakati akipanda gorofani kwa nyumba alikoishi familia yake kwenye gorofa ya juu ya jengo. Ulikuwa ni mkesha wa Krismasi katika miaka ya 1980 katika nchi ya komunisti ya Romania, na ilionekana kwamba majirani wote walikuwa wakioka keki kwa wakati mmoja. Alitarajia kwamba kitu fulani maalumu kilimsubiri na yeye pia, lakini alivunjika moyo wakati alipotambua kwamba harufu ile nzuri imeisha wakati alipoingia chumbani. Je, sisi hatuna kitu maalum kwa ajili ya Christmas? Barnabas alimuuliza mama yake Gelvesia. Bado sijapata maelezo ya namna ya kutengeneza keki kutumia mayai mawili tu, alimjibu akijisikia vibaya kwa kutokuweza kuwapatia watoto wake kitu alichokipenda. Kisha alienda chumba kingine, akafunga mlango na kulia kwa Mungu kwa ajili ya msaada. Kama yule mjane maskini alikuwa mwaminifu kumweka Mungu kwanza kwa kurudisha zaka hata kipindi kigumu sana, akiamua kuamini ahadi zake na kwamba atawapatia mahitaji familia yake. Alijisikia amani katika moyo wake. Dakika chache baadaye, mmoja wa majirani zake waligonga mlango na kuuliza kama Gervas ana mayai mawili anayoweza kuazima. Kwa sababu hakuwa na ya kutosha kwa keki ya Krismasi, akitumainia utoaji wa Mungu, Gervas alipompatia jirani yake mayai mawili yaliyokuwa yamesalia, alikuwa na furaha kumsaidia mtu fulani, bali moyo wake ulikuwa ukiuma kwa kufikiria watoto wake watatu walitumainia kula keki jioni ile. Akisumbuliwa na kanuni, akisukumwa na kanuni. Hata hivyo alimweka Mungu kwanza, wengine wa pili, na shauku zake za mwisho. Dakika 15 baadaye, mgeni alibisha mlangoni kwao. Kwa sababu baba yake Barnabas alifanya kazi katika ghala la madawa, mara nyingine aliwasaidia watu kupata madawa adimu. Na mgeni huyu alikuwa ni mtu wa kushukuru ambaye baba yake Barnabas alimsaidia majira ya joto yaliyokuwa yamepita. Mtu huyu alikuwa ameguswa Asubuhi ile kupeleka mafuta, unga, sukari na mayai kwa familia Barnes. Sasa wanaweza kuandaa keki yao kwa ajili ya siku ya Christmas. Wito, Mungu ana madirisha elfu anayeweza kufungua tunapoona milango imefungwa. Hebu tuamini uwezo wake wa kutupatia na kumiujiza unapomwabudu kwa zaka zako na sadaka zako katika asubuhi ya leo. Sehemu ndogo ya mibaraka ambayo tayari ameipatia Bwana ataijaza maradufu. Mungu na atubariki tunapojihudhurisha kuleta sadaka na zaka zetu, na kila ambacho tumeleta asubuhi ya leo Bwana atakibarikia. Hebu tuombe kwa ajili ya zaka na sadaka tutakazotoa asubuhi ya leo. Baba wa mbinguni, ikiwa mama huyu tu alijaribiwa akatoa mayai yake kwa mtu fulani na akabaki hana kitu, lakini bado ukamwonyesha kwamba imetupasa heri kutoa kuliko kupokea. Na baada ya 15 zilizopita kisa kinasema alipokea vitu vyote vilivyofaa kwa ajili ya maandalizi ya keki ambayo alihitaji. Nasi asubuhi ya leo tumekuja miguuni kwako Mungu wa mbinguni, utupatie kwa ajili ya keki ya maisha hii ya kuishi katika dunia hii, tutakayo mahitaji tutakayohitaji. Kila atakayetoa kwa moyo mkunjufu mpatie baraka tele, maana tumeona kisa cha mama huyu ambacho ulimtendea. Asante kwa sababu tutendea nasi asubuhi ya leo. Tumeomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tutasimama na wimbo namba 94 wakati wa matoleo. Washiriki wote tusimame kwa ajili ya kuimba.
Wakati tukiwa tunaimba wimbo tukiwa tumesimama, tutakuwa tunatoa matoleo yetu ya zaka pamoja na sadaka katika masanduku yetu hayo. Naona watu wameshangaa. Jamani, msikalili ya sabato iliyopita. Leo ni sabato ya kutukuza Mungu.
Popote mashamba yaja tele nafaka pevu, popote anga meupe, bondeni na nyandani, wenye mavuno twasihi upeleke Namba 96.
Naomba tuketi na washukuru kwa ajili ya ibada ya sadaka. Kama tulivyokuwa tumeazimia, sabato ya leo itakuwa ni sabato ya shukrani. Tulisema mwezi wote mzima ni maombi yetu ni shukrani kwa wema wa Mungu kwa kweli, kwa yale aliyotutendea. Na leo pia tutakuwa na sehemu pia ya ibada ya kumshukuru Mungu. Tutakuwa tukiimba na kumwomba Mungu na kumrudishia utukufu Mungu na shukrani katika ibada ya siku ya leo. Kwa hiyo kama ni mgeni basi umekuja katika siku ya leo, karibu jumuike nasi katika ibada hii. Usije ukatoka ukasema nimekwenda kanisa la Segerea nimekuta wana moto mgeni. Leo ni ibada tofauti na ya sabato iliyopita. Bwana Yesu asifiwe jamani. Najua kuna watu wanakariri ibada za kanuni ya kanisa, na huwa akikaa hapa anafungwa na kanuni kabisa ya kanisa, anaangalia peji sema leo ibada, leo hakukuwa na ibada pale. Kwa hiyo karibuni kwa ibada siku ya leo, tujumuike pamoja. Tazama nimewapa angalizo la mbele ili mkae kwa amani, mtulie nyumbani mwa Bwana. Tunaye mbele zetu hapa, tumeandamana pamoja na mashemasi wetu wawili, Agnes Mbwamba pamoja na Mama Elia Mchomvu, ambao wametuhudumia katika ibada ya zaka na sadaka. Tumewaona wamepita katikati yetu, wamewakilisha mashemasi wengi ambao wako zamu wa kanda ya Kisukuru, kanda ya Kisukuru. Lakini pia asubuhi ya leo tumeandamana pia na leo wote waliokuwa hapa mbele ni wahubiri, nao watahubiri katika siku ya leo. Tunao wahubiri wanne siku ya leo na wote watahubiri. Kwa hiyo naona watu wananiangalia. Leo tutatoka saa 9 kwa sababu wahubiri ni wanne na lazima wote waseme maneno ya Bwana. Kwa hiyo tazama, nimetazisha tayari mbele tayari kwa kujiandaa kwamba mtoko wa saa ngapi, maana wahubiri ni wangapi? Wanne. Ibada ya leo na wahubiri wanne, na Bwana atawatumia wote kwa kadri atakavyoona yeye mwenyewe Bwana. Lakini mzee Mbwamba ametuletea fungu kuu pamoja na ombi, na wote tumemuona, na tutakuwa na mzee wa kanisa mzee Richard atakuwa na hubiri naye fupi, kama ni refu sijui. Tutakuwa pia na mzee wetu wa kanisa Kananga, naye atakuwa na hubiri jingine. Lakini pia tutakuwa pia na mzee wetu wa kanisa pia Damas Bialama, naye atakuwa na hubiri jingine. Kwa hiyo leo hubiri ni wanne. Simekaa vizuri hiyo? Sabato pita tulikuwa na mhubiri mmoja, leo ni wangapi? Wanne. Lakini pia asubuhi ya leo tunafurahi kwamba tunayo kwaya yetu kutoka kanisa la Kipunguni, Au nimekosea? Ni Kipunguni, Mtaa wa huyu jamaa kwa Kipunguni? Huko Kipunguni? Ni mtaa wa Mtaa wa Kipunguni, kanisa la Kipunguni. Ya, tumejumuika na waimbaji wa kanisa toka kanisa la Kipunguni. Wako pamoja nasi asubuhi ya leo. Nao tuliwaambia kwamba sisi leo tuna ibada ya kumshukuru Mungu kwa kuimba na kuomba na kusoma neno la Mungu. Tukawaambia njooni tujumuike nanyi katika ibada siku ya leo. Tumefurahi kuwa pamoja nanyi asubuhi ya leo. Mungu naweze kuwabariki. Karibuni kwa kanisa la Segerea. Wangapi ambao washafika kanisa la Segerea toka kanisa la Kipunguni? Hebu tuone. Mshafika Segerea. Wako hesabu 1, 2, 3, 4. Leo tumewatoa ushamba. Kipunguni. Kwani Segerea na Kipunguni wapi mjini? Ah, bwana, ukisema unakwenda mjini unakwenda Segerea, unakwenda Kipunguni. Karibuni sana kwa ibada ya asubuhi ya leo, na tutafurahi kuwa pamoja nanyi na Mungu atainuliwa. Lakini pia tunaye mwimbaji binafsi Ngutunyi. Yuko wapi Ngutunyi? Karibu sana bwana Ngutunyi, naye ataimba katika ibada ya siku ya leo. Yeye anatokea Pugu, kanisa la Yombo. Lakini unaishi Pugu bwana. Anaishi Pugu, anasali Yombo. Basi ni mwimbaji naye binafsi ambaye tutakuwa naye asubuhi ya leo katika ibada ya kumshukuru Mungu, na baadaye baada ya ibada ya mchana wa leo, jioni yote mpaka jioni itakuwa ni nyimbo na sifa kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe jamani. Itakuwa ni nyimbo na sifa kwa Bwana. Mungu ametenda mambo makubwa katika mwaka huu. Na tusema mwezi wote wa 12 ni mwezi wa sifa na shukrani kwa wema wa Mungu aliyotendea. Kilele chake kitakuwa Sabato ijayo. Hapo kutakuwa na kivumbi. Na niwaambia msikose. Basi Bwana atubariki. Sasa nilisema tunahubiri wangapi? Wanne. Nao sasa wanaanza kutuhubiria. Kwa hiyo kaeni tu, yani ile ratiba mliokuwa nayo sijui yaitoeni kichwani. Ratiba nyingine mpya hamjawahi kuifahamu, mtaifahamu wakati wa ibada. Basi napenda nimkaribishe atakayeanza kuzungumza nasi na atatuambia mambo ya kutenda, na kwa zetu pia mtakuwa mkiimba katikati hapo. Na basi ukiambiwa wimbo fulani kuimba, basi unaandaa huo wimbo. Sio kaambia wimbo wa sifa kwa Mungu ukatuambia wa mateso. Hapana, leo ni sifa kwa nani jamani? Kwa Mungu. Karibu.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu apewe sifa. Basi ni waalikeni nyote tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Zaburi ya 95. Tutaanza kusoma fungu la pili mpaka fungu la 11. Tafadhali tufungue Biblia zetu. Zaburi ya 95, 2 mpaka 11. Neno la Bwana linasema, tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyie shangwe kwa zaburi, kwa kuwa Bwana ni Mungu mkuu na mfalme mkuu juu ya miungu yote. Mkononi mwake zimo bonde za dunia, hata vilele vya milima ni vyake. Bahari ni yake, ndiye aliyeifanya, na mikono yake aliumba nchi kavu. Njoni tumwabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Kwa maana ndiye Mungu wetu, na sisi tu watu wa malisho yake, na kondoo za mkono wake. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake. Msifanye migumu mioyo yenu kama vile huko Meriba, kama siku ya Masa jangwani. Hapo waliponijaribu baba zenu, wakanipima, wakayaona matendo yangu. Miaka 40 nalihuzunika na kizazi kile, nikasema, hao ni watu waliopotoka mioyo yao, hawakuzijua njia zangu. Nikaapa kwa hasira yangu, wasiingie rahani mwangu. Leo ni siku ya uimbaji, Lakini Daudi akiwa mwimbaji, akiwa anatunga Zaburi ya 95, Mungu anataka tumwabudu kwa mantiki, kwa kufikiria. Ndio maana anatafuta sababu kwa nini amwabudu. Anasema tumwabudu kwa sababu ni Mungu muweza. Waingereza wanasema omnipotent God. Ndiyo sababu, lakini pia ni muumbaji. Kwa hiyo lazima waimbaji tunapokuja tunaimba, lazima tuimbe tukiwa tumetafakari kwa nini tunakuja kuimba. Lazima tuimbe kwa sababu ambayo inatuleta hapa, ambayo inatufanya sasa tupeleke sifa kwa Mungu wetu. Muda huu nitaialika kwaya ya Kipunguni, watatupatia wimbo, na wimbo ambao mtatupatia ni wimbo wa sifa. Amen. Baada ya Kipunguni atakuja kaka Ngutunyi, na yeye ataimba wimbo wa sifa. Baada ya kusikia nyimbo hizo tutakwenda katika maombi. Kwaya ya Kipunguni karibu. Baadaye kaka Ngutunyi utafuata mara tu baada ya kwaya ya Kipunguni kushuka kutoka katika mimbari.
Niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba uniguse tena, niguse. Tuimbe wote, imba nami, niguse tena, niguse. Ninaomba Baba uniguse tena, niguse. Mpe Mungu sifa, mwambie niguse, guse tena leo, niguse, Ninaomba Bwana, ninaomba Baba, uniguse tena, niguse, mwambie tena Yesu, niguse, guse tena leo, niguse. Ninaomba Bwana, nina Baba, oh yeah, uniguse tena, niguse. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote Bwana Yesu usiloliweza? Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usiloliweza? Je, kuna neno gumu lolote Bwana Yesu usiloliweza? Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wastahili sifa, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wastahili sifa, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. You are the Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. Name. You are the Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. We worship you, our Lord. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. One name. We worship you, our Lord. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. Baba wa mbinguni, nasimama mbele zako, leta mahitaji yangu, uniguse leo. Nimekwenda mahali pote kutafuta msaada, nategemea kwako leo, uniguse tena, niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba, uniguse tena, niguse, mwambie Mwambie Yesu, sema tena, niguse, guse leo Yesu, niguse. Ninaomba Bwana, ninaomba Baba, haya uniguse tena, niguse.
Tuseme amina tena. Haleluya. Tunasemaje tena kwa ajili ya kwaya ya Kipunguni? Mungu awabariki waimbaji wa kwaya pamoja na kaka Ngutunyi. Basi kwa muda huu nitawarika tu, tutapiga magoti kwa ajili ya kuomba. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, Mungu muumbaji wetu, Mungu wa zama zote, Mungu muweza vyote, Mungu uliye mahala pote, jina lako litukuzwe sana. Asante kwa fursa ambayo umetupatia ya kuja kusogea miguuni pako. Tunapoimba, ibada inapoleta maana katika akili zetu, tunapotafakari wema, fadhili na nguvu ambazo Mungu tumeziona ukitenda katika maisha yetu, tunaweza tukatafakari kuomba juu ya kazi, juu ya ajira, lakini Mungu unasema hamjui kuomba. Maana hata ulipozungumza kwamba kama wazazi wa dunia walio waovu wanajua kuwapa watoto vipawa vilivyo vyema, na wewe ukasema tutakapoomba utatujaza na nguvu ya Roho Mtakatifu. Maana tukiwa na Roho Mtakatifu tumepata vyote. Katika kusanyiko hili Mungu naomba uweze kujaza kwa wingi nguvu ya Roho kwa Mtakatifu. Tutakapoimba, tutakaposikiliza neno lako, tutakapoendelea na maombi, tukatoke na nguvu ambayo itatusukuma kufanya kazi yako, itatusukuma kupeleka injili yako mbele. Asante kwa kumesikia, maana nimeomba haya katika jina la Yesu. Amina.
Sabato njema kanisa. Basi katika mfululizo wa ibada yetu ya leo tutaenda tena kusikiliza maneno matakatifu kutoka katika neno la Mungu. Awali ya yote ni washukuru sana kwaya Kipunguni wa wimbo mzuri, wimbo wa sifa ya kwamba Bwana ni mkuu na fadhili zake ni za milele. Lakini pia Bwana Ngutunyi akasema Bwana ashindwi na jambo lolote, anastahili kuabudiwa, na ndiyo maana tunamwabudu. Na kwa muktadha huo leo tutakwenda kutazama tena katika kitabu cha Kutoka sura ya 15. Fungua pamoja nami ninapokusoma mafungu haya. Kitabu cha sura ya 15 cha Kutoka ni matokeo ya muujiza wa Mungu katika safari ya wana wa Israeli kutoka Misri, wakati ambapo walipoona hakuna njia, walipoona hakuna suluhu katikati ya changamoto kubwa, Mungu wa mbinguni alijidhihirisha kwamba yeye ni Mungu nyakati zote, na ndipo alipogawanya maji sehemu mbili na wakapita. Lakini waona mimi katika mwaka wa 2020 tumekutana changamoto za kila aina na pengine bahari ya matatizo mbalimbali, na wakati mwingine hatukuona nafasi ya kutokea. Lakini Bwana ni mwaminifu, alitufungulia milango, na ndiyo maana tumeketi tena asubuhi ya leo. Jina la Bwana litukuzwe. Basi soma pamoja nami napoendelea kusoma mafungu haya. Ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu, wakanena na kusema, nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini.
Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu. Ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Magari ya farasi na jeshi lake amewatupa baharini. Maakida yake wateule wamezama katikati ya bahari ya Shamu. Vilindi vimewafunikiza, walizama vilindini kama jiwe. Bwana mkono wa kuume umepata farasi ya uwezo. Bwana mkono wako wa kuume wawaseta seta adui. Kwa wingi wa ukuu wako waangusha chini wanaokuondokea. Wapeleka hasira yako, nayo waelekeza kama mabua makavu. Kwa upepo wa mianzi ya pua yako maji yalipandishwa, mawimbi yakasimama juu ya wima mfano wa chungu. Vilindi vikagandamana ndani ya moyo wa bahari. Adui akasema, nitafuatia, nitapata, nitagawanya nyara, nafsi yangu itashibishwa na wao. Nitautafuta upanga wangu, mkono wangu utauangamiza. Fungu la 11 la 10. Ulivuma kwa upepo wako, bahari ikawafunikiza, wakazama kama risasi ndani ya maji makuu. E Bwana, katikati ya miungu nani aliye kama wewe? Ni nani aliye kama wewe, mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa zako, mfanya maajabu? Ulinyosha mkono wako wa kuume, nchi ikawameza. Wewe kwa rehema zako umewaongoza watu uliowakomboa. Kwa uwezo wako uliwaelekeza hata makao yako matakatifu. Mungu alibariki neno lake katika jina la Bwana, amen. Nitawakaribisha kwaya ile ya kanisa, wataimba nyimbo za ukombozi. Wimbo mmoja na The Pilgate, mtaimba tena wimbo wa ukombozi. Na baada ya hapo tutapiga magoti. Wakishamaliza kuimba Pilgate wakarudi kuketi, tutapiga magoti, tutaomba kila mmoja kimoyomoyo. Na baadaye mzee Albert atahitimisha kwa ombi kuu baada ya maombi ya mtu mmoja mmoja. Mungu atubariki tunapoendelea na ibada hii takatifu.
Walishuhudia maajabu, wakaimba kwa shangwe. Kwa mkono wenye nguvu tuna ujasiri, tumevuka bahari kwa mkono wa Yehova. Waliimba, tumevuka bahari kwa mkono wa Yehova. Wana wa Israeli walipotokea Misri, walishuhudia maajabu, wakaimba kwa shangwe. Kwa mkono wenye nguvu tuna ujasiri, tumevuka bahari kwa mkono wa Yehova. Waliimba, tumevuka bahari kwa mkono wa Yehova.
Tunayashuhudia matendo ya ajabu ya Muumbaji.
Tumevuka bahari kwa mkono wa Yehova.
Ukuta wa Yeriko ulibomoka chini kwa tarumbeta.
Tumevuka bahari kwa mkono wa Yehova.
Wana Israeli,
Wana wa Israeli walipotokea Misri, walishuhudia maajabu, wakaimba kwa shangwe.
Israeli, Misri, shangwe,
Kwa mkono wenye nguvu tuna ujasiri, tumevuka bahari kwa mkono wa Yehova.
tumevuka bahari.
Waliimba, tumevuka bahari kwa mkono wa Yehova.
Ni mapigo makubwa wa Misri walipigwa naye Yehova.
Tumevuka bahari kwa mkono wa Yehova.
Waamaleki na Wagibeoni hawakuweza kushinda.
Tumevuka bahari kwa mkono wa Yehova.
Wana Israeli,
Wana wa Israeli walipotokea Misri, walishuhudia maajabu, wakaimba kwa shangwe.
Israeli, Misri, shangwe,
Kwa mkono wenye nguvu tuna ujasiri, tumevuka bahari kwa mkono wa Yehova. Waliimba, tumevuka bahari kwa mkono wa Yehova.
Kwa uwezo wa Mola tumezivuka kingo za Yorodani.
Tumevuka bahari kwa mkono wa Yehova.
Kwa uwezo wa Mola maadui vitani wamekimbia.
Tumevuka bahari kwa mkono wa Yehova.
Wana Israeli,
Wana wa Israeli walipotokea Misri, walishuhudia maajabu, wakaimba kwa shangwe.
Israeli, Misri, shangwe,
Kwa mkono wenye nguvu tuna ujasiri, tumevuka bahari kwa mkono wa Yehova. Waliimba, tumevuka bahari kwa mkono wa Yehova. Kwa mkono wa Bwana tumesafiri salama, lile jeshi kubwa la Wamisri limeangamia. Kwa mkono wenye nguvu tuna ujasiri, tumevuka bahari kwa mkono wa Yehova.
Tumevuka bahari,
Tumevuka bahari kwa mkono wa Yehova.
wana Israeli,
Wana wa Israeli walipotokea Misri, walishuhudia maajabu.
Israeli.
Wa dhambi, mateso makali aliyapitia, alisulubiwa kwa ajili yetu. Tutazameni upendo wa Yesu alivyoonyesha msalabani, alivumilia yote hata kifo, ndipo tukapata uzima bure. Tutazameni upendo wa Yesu alivyoonyesha msalabani, alivumilia yote hata kifo, ndipo tukapata uzima bure. Upendo wa Yesu wetu wa ajabu, alitukomboa kwa damu yake. Tungekuwa wapi asingejitoa? Yesu atupenda kwa pendo kuu. Upendo wa Yesu wetu wa ajabu, alitukomboa kwa damu yake. Tungekuwa wapi asingejitoa? Yesu atupenda kwa pendo kuu. Tutazameni upendo wa Yesu alivyoonyesha msalabani, alivumilia yote hata kifo, ndipo tukapata uzima bure. Tutazameni upendo wa Yesu alivyoonyesha msalabani, alivumilia yote hata kifo, ndipo tukapata uzima bure. Yesu atupenda, anatuhitaji, anaturudisha tupoteapo. Ni mchunga mwema asiyechoka, anatuombea kule mbinguni. Yesu atupenda, anatuhitaji, anaturudisha tupoteapo. Ni mchunga mwema asiyechoka, anatuombea kule mbinguni. Tutazameni upendo wa Yesu alivyoonyesha msalabani, alivumilia yote hata kifo, ndipo tukapata uzima bure. Tutazameni upendo wa Yesu alivyoonyesha msalabani, alivumilia yote hata kifo, ndipo tukapata uzima bure. Tutazameni upendo wa Yesu alivyoonyesha msalabani, alivumilia yote hata kifo, ndipo tukapata uzima bure.
Kama ambavyo nilisema hapo awali ya kwamba baada ya nyimbo hizi mbili za ukombozi zenye maudhui hayo tutakwenda kuomba. Ni wasii tena kwa unyenyekevu mkubwa, tutakwenda kupiga magoti, kila mmoja ataomba kimoyomoyo, na baadaye Mzee Albert atahitimisha kwa ombi la pamoja. Mungu atubariki.
Baba wa mbinguni, siku ya leo tumekuja kukuabudu kwa kusoma neno lako na kuimba mbele zako na kuletea utukufu wewe peke yako. Kila aliyepiga magoti na jambo lake analoliombea katika saa hii ya ibada, na amesema tuwe katika ibada tulete haja za mioyo yetu. Kila mtu kwa kadri ya haja ya moyo wake aliyoleta katika mchana wa leo, mimi mtumishi wako nayaleta maombi yote hayo mbele ya kiti chako cha rehema na cha enzi. Ee Mwenyezi Mungu, tusikie maombi yetu na uturehemu sawa sawa na wingi wa fadhili zako. Ninaomba haya nikiamini katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni jambo la kumshukuru Mungu tena kwa mibaraka ambayo anaendelea kutupatia katika ibada yetu makini, ibada ambayo imejaa utukufu mwingi mbele za Mungu kwa kuendelea kumwabudu Mungu wetu kwa kichwa na unyenyekevu. Ninamshukuru Mungu wa mbinguni kunipatia nafasi ya kumtukuza katika sabato ya leo. Ni hakika kila mmoja analo jambo la kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ameendelea kumpigania na kumpatia nafasi ya kumwabudu pia. Na kwa maana hiyo nitawaletea maandiko matakatifu, lakini awali yote ni wapongeze kwaya ya kanisa ambao wametuletea nyimbo mbili nzuri, nyimbo moja inayozungumza juu ya safari ya wana wa Israeli katika kuenenda kwao kwa imani, pamoja na changamoto nyingi ambazo wamepitia, lakini mkono wa Mungu haukuwapungukia, umeendelea kuwa pamoja nao na kuwasaidia, na hatimaye wakapata ushindi katika vikwazo vyote ambavyo wamepitia. Lakini pia niwapongeze The Pilgate kwa wimbo wenu mzuri ambao unahusu masuala mazima ya upendo wa Mungu kwetu na kwa wanadamu kwa ujumla, kwa jinsi ambavyo alijitoa kwetu, hasa pale ambapo tulikuwa tumetanga naye mbali, tulipotenda dhambi, na mpango mzima wa ukombozi ukafanyika kwa ajili ya kurudisha uhusiano mzuri naye ambao ulikuwa umepotea hapo awali. Na ndio maana tukisoma kwenye kitabu cha 3:16 Yohana, ni upendo wa agape ambao Yesu Kristo alijitoa kwa ajili ya kufa na kufanyika kafara kwa ajili ya ukombozi wangu na hata wewe pia ambaye uko hapa katika ibada ya leo. Na kwa namna pekee naposoma maandiko matakatifu, niwalike tena tuweze kuinamisha nyuso tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, asante kwa sababu umeendelea kuwa mwema kila wakati katika maisha yetu. Tunaposoma neno lako katika mwendelezo wa ibada ya leo, Baba mbinguni, tusaidie kuwa na masikio ya kupokea na kulifanyia kazi neno lako, na hatimaye likatuandae katika ufalme wa mbinguni. Asante kwa sababu umesikia, ni katika jina la Yesu, amina. Kitabu cha Samueli wa kwanza Ile aya mstari wa 21, nitaanza na ule mstari wa 10 na nitaanzia mstari wa 10 mpaka wa 11. Nitaendelea mpaka wa 11, 14 hapo. Mstari wa Samueli wa kwanza 21, tufungue Biblia zetu mstari wa 10, nitakwenda kusoma mpaka ule mstari wa 15. Nami nitasoma kwa jina la Bwana. Neno la Bwana linasema, basi Daudi akaondoka akakimbia siku ile kwa hofu ya Sauli, akamwendea Akishi mfalme wa Gathi. 11. Nao watumishi wa Akishi wakamwambia, je, huyu sio yule Daudi mfalme wa nchi? Je, hawakuimbiana habari zake katika ngoma zao, kusema, Sauli amewaua elfu zake na Daudi makumi elfu yake? Naye Daudi akayatia maneno hayo moyoni mwake, akamwogopa sana Akishi mfalme wa Gathi, akaubadilisha mwenendo wake mbele yao, akajifanya mwenye wazimu mikononi mwao, akakunakuna katika mbao za mlango na kuyaacha mate ya kuanguka juu ya ndevu zake. Ndipo huyo Akishi akawaambia watumishi wake, angalieni, mwaona ya kuwa mtu huyu ana wazimu. Basi maana yake ni nini kumleta kwangu? Je, mimi nina haja ya watu wenye wazimu, hata mmemleta kiumbe hiki ili aonyeshe wazimu wake machoni pangu? Je, huyu ataingia nyumbani mwangu? Mungu alibariki neno lake katika jina la Yesu. Amina. Nitawalika kwaya ya Kipunguni ili muweze kuja mbele kumtukuza Mungu, nanyi mtuletee wimbo wa washindi na Mungu atatukuzwa katika jina la Yesu. Amina.
Huniongoza, hunihuisha nafsi yangu, huniongoza katika haki kwa ajili ya jina lake. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, kamwe sitaogopa mabaya. Bwana u pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji siku zote. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Kwa wema wako umenipaka mafuta kichwani pangu, nacho kikombe changu e Bwana chafurika fadhili zako. Hakika wema nazo fadhili zanifuata siku zote, nitakaa nyumbani mwa Bwana milele hata na milele. Hakika wema nazo fadhili zanifuata siku zote, nitakaa nyumbani mwa Bwana milele hata na milele, milele hata na milele, milele hata na milele.
Na washukuru. Wimbo wetu wa kufunga ibada utakuwa wimbo namba 11, Tusimame tuweze kuimba. Baadaye tutakuwa na ombi la baraka kutoka kwa mzee wetu Birarama la kufunga ibada ya asubuhi ya leo. Wimbo namba 11. Tafadhali waimbishaji, tuimbisheni wimbo hii, tuimbe kanisa zima kwamba tumsifu Yesu, jina lake li heri na stahili sifa na shukrani. Tusimame wote tunapofunga ibada ya mchana wa leo.
Sauti zote ziimbe, jina la Yesu ni heri, sifa za mfalme Mungu, jina la Yesu ni heri, jina li heri, jina li heri, jina la Yesu ni heri, jina li heri, jina li heri, jina la Yesu ni heri. Hofu lote latuliza, jina la Yesu ni heri. Mwenye dhambi hukubali, jina la Yesu ni heri, jina li heri, jina li heri, jina la Yesu ni heri, jina li heri, jina li heri, jina la Yesu ni heri. Huvunja nguvu za dhambi, jina la Yesu ni heri. Damu yake hutakasa, jina la Yesu ni heri, jina li heri, jina li heri, jina la Yesu ni heri, jina li heri, jina li heri, jina la Yesu ni heri. Sauti yake ni tamu, jina la Yesu ni heri. Wa kaburini husikia, jina la Yesu ni heri, jina li heri, jina li heri, jina la Yesu ni heri, jina li heri, jina li heri, jina la Yesu ni heri. Lugha maelfu zitaimba, jina la Yesu ni heri. Astahili Mwana-Kondoo, jina la Yesu ni heri, jina li heri, jina li heri, jina la Yesu ni heri, jina li heri, jina li heri, jina la Yesu ni heri.
Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uishie mahali pa juu mbinguni, tunarudisha sifa na shukrani mbele zako kwa ibada ya Mchana wa leo. Jina lako litukuzwe Mungu wetu wa mbinguni. Asante kwa ibada ambayo imetuweka huru mbele zako. Asante kwa sababu tunaondoka hapa tukiwa tumepona. Asante kwa sababu tunaondoka hapa tukiwa tumekutana na wewe. Asante kwa neema yako na uzima ambayo imekuwa pamoja nasi. Asante kwa ushindi ambao unatupatia kila wakati. Jina lako litukuzwe Mungu wa mbinguni. Baba yetu wa mbinguni, tunakutukuza kwa sababu ya matendo makubwa ya ajabu ambayo umetendea katika ibada ya siku ya leo. Bwana, wapo waliokuja na changamoto ya kuumwa na hata sasa umeweka huru. Tunaliinua jina lako na kulitukuza tukisema asante Bwana. Wapo ambao wamekuja kwa ibada ya siku ya leo kwa nyimbo na sifa na shangwe na mahubiri yaliyotolewa katika ibada hii imewafanya wajione wenye amani na furaha ndani ya mioyo yao. Asante Bwana kwa sababu wewe ni mwema wakati wote. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu hata tunapoondoka tukienda katika mapumziko mafupi na hata ukiturudisha tena, Baba mbinguni, neema yako ikaendelee kutamalaki katika mbaraka wa siku ya Sabato. Wewe ndiye mponyaji katika siku ya wewe ndiye mponyaji mkuu, na wewe ndio daktari ama na wewe ndio kimbilio katika maisha yetu. Baba, tusaidie kila mmoja kukuweka sehemu ya maisha yetu. Wewe ukawe msaada kwa kila changamoto na tatizo lolote unaokutana nalo. Na Baba, mwisho wa siku tukaendelee kulitukuza jina lako Baba. Ninakushukuru kwa sababu utaendelea kuwa pamoja nasi. Ninakushukuru kwa sababu utatulinda. Nami naomba kwa haya machache katika mchana wa leo, nikiamini kwamba mtajibu kwa mengi, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Na washukuru kwa kuvumilia, lakini sijawatoa saa 9. Si ndivyo eh? Tulipanga kumaliza saa 7 na wakati huu ndio ambao tulipanga kumaliza ibada yetu saa 7. Asante kwa kuvumilia na Mungu awabariki. Tumekuwa na mambo mengi siku ya leo. Kamati ya uchaguzi ilikuwa inatoa taarifa zake na pia tulikuwa na ibada. Ibada ya siku ya leo ni uimbaji na shukrani kwa Mungu. Kwa hiyo tutaendelea minamo ya saa 8:30, tuchechelewa saa 8:30, moja saa 1:30 na kutosha kwenda kula. Tunaamini Waadventista Sabato wanaandaa vyakula vyao mapema, hawaendi sokoni. Sitegemei nione mtu akipita kwenda sokoni wala dukani, maana alishaandaa kwa muda wa siku 6. Jana aliandaa, ni kwenda na kula na kurudi kanisani. Sitegemei Wakristo wanaompenda Mungu wakalale wakati wa mchana. Sitegemei Wakristo wanaompenda Mungu wakaangalie tamthilia wakati wa mchana. Sitegemei Wakristo wanaompenda Mungu wapange kwenda kutembelea ndugu zao na kushengelea siku ya mchana wa Sabato. Lakini Wakristo wanaompenda Mungu wote watarudi kwa shukrani kwa Bwana kanisani. Sasa kama umpendi Mungu, hayo utayafanya hayo niliyokutajia. Kama umpendi Mungu utayafanya hayo ambayo niliyokutajia, hayo utaenda kuyafanya kama nafsi yako haimpendi Mungu. Lakini naamini wote mlio katika ibada asubuhi ya leo mnampenda Mungu na mtarudi. Kwa tutaanza saa 8:30 mpaka jioni saa 11. Tutakuwa na muda mwingi wa kuimba. Ile programu yetu ya maombi hapa Samagombe itakuwa ndani ya uimbaji humo, tutaendelea nayo. Na maombi ni ya kumshukuru nani jamani? Mungu. Hatulalamiki tena. Maombi ya leo ni ya kumshukuru nani? Mungu. Hamna maombi ya malalamiko tena. Ni shukrani kwa Bwana katika siku ya leo. Tutatoka kwa mapumziko. Anayefuata kuimba sio atakuwa ni nani? Mabarozi. Mabarozi wapo? Mabarozi karibuni. Mabarozi karibuni. Sasa mlikaa mbali mbali sana. Kwa mabarozi wataimba, wataka kwanza beti la kwanza. Kwa kawaida huwa hatutokitoki ovyo. Wanaimba beti moja, wakianza kuingia chorus ndio tunaanza kutoka. Huwa hatutoki kama mbuzi mbuzi hivi. Huwa tunatoka kwa mpango. Wanaimba beti la kwanza na chorus ndipo tunaanza kutoka. Haya, wageni wote ambao tumekuja katika ibada siku ya leo, Tumeandaliwa chakula kipo, utapanda hapa juu gorofani hapa ni mahali ambapo wageni ambao tumewaandalia chakula ambao wamekuja katika siku ya leo. Wageni waimbaji watakuwa na waimbaji wa Segerea, tumeandaa chakula kwa ajili yao, nadhani kiko vizuri. Segerea wageni, mtachukua wageni waimbaji kwenda kula nao chakula. Wale ambao sio waimbaji wageni, tutakula pale juu, kuna chakula kimeandaliwa na idara ya Shule ya Sabato kwa wageni wote kwa siku ya leo.
Walipofika kando ya bahari, kwa nyuma yamejaa majeshi ya Farao, kulia kushoto milima mikubwa, mbele yao bahari ya wakabili. Wakamlilia Musa, mbona umetuleta hapa tuangamizwe huku jangwani? Walipofika kando ya bahari, kwa nyuma yamejaa majeshi ya Farao, kulia kushoto milima mikubwa, mbele yao bahari ya wakabili. Wakamlilia Musa, mbona umetuleta hapa tuangamizwe huku jangwani? Kwa mkono wa Bwana wenye nguvu, bahari ya Shamu walivuka, lile jeshi la Farao likaangamizwa, wakavuka ng'ambo salama. Kwa mkono wa Bwana wenye nguvu, bahari ya Shamu walivuka, lile jeshi la Farao likaangamizwa, wakavuka ng'ambo salama. Kipindi hiki kinafananishwa na safari yao wana wa Israeli. Tunaposafiri tusimwache Yesu,